Naam, asante Derek. Na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni amesema kuwa fedha za mgao wa serikali kuu kwa maeneo bunge NGCDF zitatolewa kufikia wiki ijayo. Nyoro alizungumza jana katika shule ya msingi ya Nyakihai alipokuwa amewakaribisha wabunge 15 kufanya ziara ya kukagua mafanikio ya miradi ya NGCDF. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro amesema kuwa serikali itatoa fedha za basari chini ya mgao wa NGCDF kufikia juma lijalo. Nyoro amesema kuwa serikali inataka kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaotegemea basari hizo hawatakosa kurejea shuleni kwa muhula unaoanza.
We are working around the clock to make sure that NGCDF resources and funds are released hopefully this week or next week so that learners can be able to be capacitated through NGCDF via bursaries to join various schools and also to report in their ongoing schools.
Kadhalika alisema kuwa fedha za basari kwenye mgao huo zitapewa kipaumbele kabla ya fedha nyingine kutolewa. Nyoro alizungumza katika shule ya msingi ya Nyakihai alipokuwa amewakaribisha wabunge 15 waliofanya ziara ya kukagua miradi iliyokamilishwa chini ya NGCDF katika eneo bunge la Kiharu.
Nataka nimethibitisha kwa macho yangu kwamba ikisemekana Ndindi Nyoro ndiye mbunge namba moja Kenya kwa maendeleo, hiyo ni kweli, because what has been done here is amazing, using little money and giving that money a lot of value. And that's what we want to take to our constituency, to take to the rest of the country.
Mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a alipongeza mradi wa masomo bora ambapo kupitia NGCDF wanafunzi wa shule za upili za kutwa hupata chakula kwa shilingi 1,000 kila muhula.
Na nimesoma na nikaona hii program pia mimi naenda kuimplement huko Thika, ndio watoto wangu wale especially wa day schools wawe wanakula shule na wazazi niwapunguzie karo ya shule itoke vile wanalipanga between 15,000 11,000. I make sure I'll be able to reduce by half.
Nyoro ambaye alitajwa kama mbunge bora mchapakazi aliwapongeza wabunge waliozuru Kiharu kwa ziara hiyo, akisema itasaidia kukuza maendeleo kote nchini kupitia NGCDF.
Mambo ambayo tumeweza kufanya hapa Kiharu, all our public primary schools which are 112 zote ziko na tiles. Tumeanza shule zingine kama saba, shule za day schools. Pia tuko na masomo bora program here in Kiharu where learners pay only 1,000 per term, and I am glad that that program is being adopted by many constituencies, and to cite even one is, for example, Kipipiri constituency, even Kiambaa.
Katika ziara hiyo, umuhimu wa basari za NGCDF kuwaelimisha wanafunzi kutoka familia zisizojiweza umesisitizwa.